Malizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Mwanasiasa na mwanaharakati raia wa Uingereza ndugu George Bernard Shaw katika enzi za uhai wake aliwahi kusema, namnukuu, "Ni alama ya mtu mwenye akili kutumia takwimu," mwisho wa kunukuu. Naye kwa upande wake hayati Mao Zedong aliyekuwa mwanasiasa, mwana mapinduzi na mwenyekiti wa chama cha kikomunisti huko China akasema, namnukuu, "Bila utafiti huna haki ya kusema," mwisho wa kunukuu. Kutokana na umuhimu wa takwimu na utafiti katika taasisi, PHQ Habari imepata fursa ya kutembelea ofisi za sehemu ya takwimu na utafiti makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msatu jijini Dodoma ili kuona ni kwa namna gani jeshi aliko nyuma katika nyanja hizo, na hapa mkuu wa sehemu husika anatoa maelezo.
Kwa majina mimi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Magereza Ismaili Mlawa, ambaye kwa hivi sasa ndiyo msimamizi wa sehemu hii ya utafiti na takwimu ya Jeshi la Magereza hapa makao makuu. Sehemu hii ya utafiti na takwimu ipo chini ya divisheni ya fedha na mipango ya Jeshi la Makao Makuu. Kimsingi kama inavyojieleza sehemu yenyewe ni utafiti na takwimu. Sehemu hii inajihusisha na masuala ya utafiti na pia takwimu mbalimbali za kimagereza ambazo hufanyika kwa kila siku, kila mwezi na kila baada ya miezi mitatu na kwa mwaka. Upande wa utafiti, nafanya tafiti mbalimbali. Kama hivi karibuni tunaendelea na utafiti wa kuona kwa kiwango gani huduma zetu za urekebu zinavyofanya kazi, ili kuona kwa kiwango gani urudiaji wa wafungwa baada ya kuwa wamerekebishwa, kwa kiasi gani wanarudi tena magerezani. Kwa hiyo tunaendelea na utafiti huo hivi sasa. Lakini pia upande wa takwimu, kama nilivyosema, tunafanya takwimu za kila siku kujua idadi ya wafungwa na mahabusu waliomo kwenye magereza yetu, kujua idadi ya watumishi waliomo kwenye magereza yetu. Lakini pia zipo takwimu za kujua idadi ya magari, majengo, mitambo na vifaa vya vinavyoshughulika na TEHAMA. Pia takwimu zake tunazishughulikia sisi. Lakini pia katika kufanya kazi hizo, sehemu hii inashirikiana na sehemu nyingine na vitengo vingine vilivyomo ndani ya jeshi letu la magereza. Lakini pia tuna uhusiano wa karibu sana na NBS, National Bureau of Statistics. Tunafanya nao kazi kwa karibu zaidi. Kitengo chetu, majukumu yetu kama nilivyotangulia kuongea ni ya kila siku. Kila siku ni lazima tupate taarifa au takwimu kutoka kwenye vituo vyetu. Hivyo ni kitengo muhimu kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali za Jeshi la Magereza.
Labda mkuu, kama ulivyoelezea, umeelezea vizuri, labda kwa mtu ambaye angetaka kujua, labda unaposema takwimu, kwa mtu msikilizaji wa mara ya kwanza, takwimu ni nini kwa ufupi tu?
Kwa kifupi, takwimu ni tawi kwanza, ni tawi linaloshughulika na hesabu au namba au idadi ya vitu ambazo hukusanywa na huchakatwa au kuchambuliwa, ambapo pia baadaye hutafsiriwa na baada ya kutafsiriwa baadaye sasa huwakilishwa, yani sasa hufanyika presentation sasa ya kile kilichokusanywa, kuchakatwa, kutafsiriwa. Sasa inafanyika presentation ili kuleta maana ya jumla ya kwamba sasa kwa takwimu hizi tafsiri yake au maana yake ni hii. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ujumla ndio maana nazungumza ni takwimu ya kwa kifupi.
Sawa. Kama ulivyoelezea vizuri kwamba takwimu ni taaluma ambayo inahusiana na masuala ya ukusanyaji, mpangilio, uchambuzi, tafsiri na uwasilishaji wa taarifa. Labda nataka nijue mfumo ambao unatumika ndani ya jeshi la magereza katika kupata hizo taarifa kuanzia ngazi ya vituoni kuja huku, mnatumia mfumo gani kupata hizo taarifa?
Mfumo unaotumika hivi sasa, jeshi limejipanga kwa kuwa na maafisa wa takwimu karibu kila mkoa na kila kwenye taasisi yake, kwa maana shule, vyuo, tuna maafisa wetu wa takwimu wa mikoa. Sasa kupitia wao tunapata taarifa kutoka kwenye vituo vilivyopo chini yao, ambapo taarifa hizo sasa huletewa makao makuu kila siku. Kwa hiyo mfumo ni wa kupata taarifa kutoka kupitia maafisa wetu wa takwimu wa mikoa ambao wapo kila mahali kwenye taasisi za magereza hapa nchini.
Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremiah Yoram Katungu, katika kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba taasisi zote zianze kutumia mifumo ya TEHAMA katika kutimiza majukumu yake ya kila siku. Katika hilo, mkuu wa jeshi amekuwa akihimiza watendaji wake kufanya hivyo, hususan matumizi ya e-office au ofisi mtandao. Je, sehemu yako unayosimamia mfumo huu unatumika?
Tupo katika hatua za mwishoni mwishoni za kuanza kutumia mfumo huu wa e-office. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni tumepewa maelekezo na serikali juu ya vyombo vilivyopo, vyombo vya haki jinai kufanya maboresho ya utendaji wake, na sisi watu wa takwimu hatuko nyuma katika kutekeleza hilo. Hivi sasa tuko katika hatua za mwishoni ili utendaji wetu kazi uendane na maelekezo yale ya serikali. Pia katika masuala ya utendaji haya ya kazi, namshukuru pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa falsafa yake ya 4R ambayo mkuu wetu wa jeshi Jenerali Jeremiah Katungu ameweza kupika na kuzifanya sasa ndiyo kauli mbiu ya utendaji kazi ndani ya jeshi la magereza. Kwa maana unapozungumza kama e-office tunaifanyia kazi tukiwa na hizi 4Rs, unaachaje kuzifanyia kazi? Kwa sababu ndani yake kuna reforms, tumetakiwa tuwe na mabadiliko.
Kwa hiyo lazima sasa hivi zifanyiwe kazi na mkuu wa jeshi anasimamia kwa karibu sana kuhakikisha hii office inafanya kazi. Ndio maana hatukuwa na vitu kama hivi, vitendea kazi kama hivi, kompyuta. Leo unakuta ofisi ina makompyuta. Hii yote ni maandalizi kuelekea kwenye hii office. Yeah.
Umesema ya kwamba sehemu ambayo unaisimamia pia mnafanya shughuli za utafiti na kufanua namna ambavyo shughuli za urekebu zilivyo. Kwa upande huu ni dhahiri zipo taasisi kadhaa zimekuwa zikifanya tafiti, lakini tafiti zao hazichukuliwi au kupewa kipaumbele kama kitu cha muhimu, na badala yake zimekuwa zikiwekwa kapuni. Vipi kwa upande wa jeshi la magereza?
Hilo ni tatizo ambalo linaweza likawa si la kwetu sana kama magereza. Hilo ni tatizo kama la kinchi. Unaweza kukuta kuna kitu kama hicho. Mara nyingi tafiti zinafanyika, baadaye zinawekwa kwenye makabati, hazifanyiwi kazi kama ulivyozungumza. Lakini kwa upande wa magereza, sisi tafiti zetu ambazo kimsingi tumeanza hivi karibuni, hiyo ambayo tunaendelea nayo inakusudia kuleta mabadiliko katika utendaji wetu wa kazi, kwa sababu tukishajua ni kwa kiwango gani urudiaji wa wafungwa ulivyo, kama ni urudiaji ni mkubwa, hilo litatusaidia sisi katika kutengeneza mitaala yetu ya ufundishaji ya urekebu wa kwenye vyuo vyetu, ili tupunguze kiwango cha. Kwa hiyo hatuwezi sasa tukafanya utafiti tukapata matokeo ambayo tutayaona kwamba haya tukiacha hivi hivi bila kuyafanyia kazi hayatoweza kuleta tija ile ambayo tunakusudia kama magereza. Kwa hiyo kwa upande wa magereza tatizo hilo sio kubwa sana, au tunaweza kusema kama halipo. Tunapofanya tafiti, dhamira yetu ituletee mabadiliko, na ndio tafsiri ya utafiti kwa kweli.
Umesema ya kuwa sehemu hii inayo wataalamu wa masuala ya utafiti na takwimu. Je, wanatosha?
Niseme tu kwamba kama nilivyotangulia kuzungumza, nafurahi kusema tu mkuu wa jeshi wa magereza wa sasa hivi tuliokuwa nao, Kamishna Jenerali Jeremia Katungu, ameazimia kuona kwamba wasomi waliomo ndani ya magereza wanatumika ipasavyo. Na kwa kufanya hivyo unaweza ukaona namna gani anavyotoa vibali ya maofisa na askari kwenda kusoma, lakini pia unaweza kuona namna gani alivyowaleta karibu wasomi watu. Unajua sasa hivi kwenye idara yetu ya magereza tunao madokta wa PhD holders ambao wengine walikuwa wanafanya kazi nje ya makao makuu, lakini sasa hivi wapo makao makuu. Na tunaye ofisa wetu mmoja hapa kwenye hichi kitengo ambaye sasa hivi amekwenda kuchukua, anasomea PhD. Hii yote ni kutaka kuimarisha kitengo hiki ili tuwe na madokta au wataalamu wa kufanya research bila kutegemea watu kutoka nje. Kwa hiyo kimsingi anachokifanya mkuu wa jeshi sasa hivi ni kuimarisha watendaji kwenye kitengo hiki au kwenye sehemu hii ya utafiti na takwimu ili kiweze kujitegemea kwa wataalamu wake.
Pia nataka nijue, je, wataalamu hawa wanawajibika ipasavyo ili kuiletea taasisi matokeo chanya, kwa kuzingatia kuwa kuhudhuria na kuhitimu mafunzo ili kupata maarifa katika ngazi fulani ni hatua ya kwanza, lakini kuyatumia maarifa hayo ili kuleta tija ni hatua ya pili. Na ili mkuu wa jeshi limekuwa likimuumiza kichwa sana kwamba iweje jeshi lina wataalamu wengi kuanzia ngazi ya cheti hadi shahada ya uzamivu, lakini mambo yake wakati mwingine yamekuwa yakienda kwa mwendo wa kinyonga.
Mimi kama nilivyotangulia kusema, mkuu wa chombo, dhamira ya mkuu wa chombo imejipambanua kwamba nini anahitaji. Kama mkuu wa chombo anataka kuona watu wanawajibika ipasavyo kwenye maeneo yao ya kazi, kwa sababu hata hizi 4R ambazo Mheshimiwa Rais hii falsafa yake ndani yake inahimiza suala la kutenda haki katika hizi 4Rs. Ndani yake kuna kutenda haki, ndani yake kuna usawa, lakini ndani yake kuna kuwajibika. Hizi zina kati across kwenye masuala ya utawala, lakini pia masuala ya siasa. Sasa sisi tuko kwenye masuala ya utawala, kwamba kumbe ndani yake kuna kuwajibika, na kama nilivyozungumza, mkuu wa jeshi anasimamia katika hizi kuwajibika. Kwa hiyo sisi tuliokuwa chini yake, ambaye tunamsaidia mkuu wa jeshi na ambaye moja kwa moja tunamsaidia Mheshimiwa Rais, kama tunajua dhamira ya viongozi hawa ni hii, tutaachaje sasa kuwajibika na kutumika kutokana na elimu ambazo wataalamu wetu watakuwa wamezipata. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ule utaalamu watakaopata wataalamu wetu unatumika ipasavyo ili kuendana na falsafa za kiongozi wetu mkuu.
Je, nini wito wako kwa watumishi wa jeshi la magereza kuhusiana na masuala ya takwimu na utafiti?
Mimi wito wangu kwa watumishi wa ndani ya jeshi la magereza wa sehemu mbalimbali, vitengo na division mbalimbali, ufike wakati sasa wa kuona umuhimu wa kukitumia au kuitumia sehemu hii ya takwimu. Bahati mbaya tu ni kwamba kila mmoja anafikiri ni rahisi kuzipata takwimu, lakini takwimu, ukusanyaji, uchambuzi, tafsiri na kufanya ni sayansi. Ni sayansi ambayo watu wanakaa darasani wanasomea. Unajua, mtu anafikiri ni rahisi tu, unachukua namba unaweka unaendelea, lakini hapana, na utaalamu wake ambao unapaswa uzingatiwe. Kwa hiyo nitoe rai kwa vitengo vingine kwamba ni vyema wakaja kushirikiana au wakaendelea kushirikiana na sehemu ya takwimu katika kupata usahihi wa takwimu. Leo hii unaweza kuona namna gani kama nchi ilivyotunga sheria ya kudhibiti uholela wa utoaji wa takwimu. Huko tulikotoka huko miaka, mtu anaweza kutoka hata nje kaja hapa akataka takwimu ya kitu fulani akachukua chukua akauliza uliza watu akaondoka, huyo ndio aenda kutoa takwimu zake. Lakini leo ni kosa la kisheria kwa mtu yote yule kutoa takwimu zinazohusu nchi bila kibali au bila kupata ridhaa ya NBS, National Bureau of Statistics.
Ni dhahiri penye mafanikio hapakosi changamoto. Je, ni changamoto zipi zilizopo katika eneo lako unaloisimamia?
Changamoto hazikosekani, changamoto hazikosekani, ambayo iliyo kuu kabisa ni ufinyu wa bajeti. Hiyo ni changamoto kubwa ya ufinyu wa bajeti, kwa sababu Kufanya utafiti kunahitaji pesa nyingi. Utafiti unaweza kufanya andiko moja tu la utafiti linaweza kugharimu pesa zaidi ya milioni 300, andiko moja tu. Sasa unaweza kuona kwa namna gani utafiti ulivyo na gharama. Kwa hiyo na sisi tunapitia kwenye changamoto hizo kama wanavyopitia wengine changamoto ya bajeti. Lakini hata hivyo tunashukuru kwamba tunapata support kutoka ofisi ya Kamishna Jenerali, lakini pia sisi ni wadau wakubwa wa NBS, tunapata ushauri, support kutoka kwao. Hiyo ni moja ya changamoto, lakini nyingine, upo wakati mwingine tunapata changamoto ya upatikanaji wa taarifa kwa wakati. Tunaweza kuhitaji taarifa kwa wakati tuzipate, lakini ikatuchukua muda mrefu mpaka ufuatiliaji wa karibu. Kwa hiyo baadhi ya mikoa upatikanaji wa taarifa inasumbua. Unaweza kuwa umekamilisha mikoa karibu yote na mikoa 26. Unaweza kukuta umekamilisha karibu mikoa 24, 5 kwa mkoa mmoja tu. Sasa unaanza kusumbua ukawa unachelewesha hizi taarifa zinatakiwa zitolewe kwa wakati. Kwa unapochelewesha kuleta taarifa, maana unachelewesha utokaji wa zile taarifa. Kwa hiyo kwetu pia ni changamoto. Lakini pia miongoni mwa takwimu tunazozikusanya katika hizo changamoto nizungumze, miongoni mwa takwimu tunazozikusanya ni takwimu za PF2, ile prison form namba 2. Bado inaonekana kuna changamoto ya uelewa juu ya ujazaji wa hiyo fomu namba 2, kitu ambacho kwetu kinatupatia tabu sana kupata usahihi wa takwimu zile na ile taarifa unayoitoa kupitia zile takwimu. Kwa hiyo hizo pia ni changamoto. Tunayo changamoto ya vitendea kazi, upungufu wa vitendea kazi, lakini hilo linaenda sambamba na ufinyu wa bajeti. Hizo ni changamoto ambazo tunazo, lakini pamoja na kuwepo na changamoto sisi hatujabweteka. Tumeendelea kufanya lile ambalo liko ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kitengo hiki hakilali.
Na mwisho, nini ombi lako kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremiah Yoram Katungu kuhusiana na sehemu inayoongoza ya takwimu na utafiti?
Mimi ombi langu kwa mkuu wa jeshi Kamishna Jenerali Jeremiah Katungu aendelee na msimamo wake ule wa kuwatumia wasomi, aendelee kutoa vibali wasomi waende, vijana, maofisa, askari waendelee kwenda kusoma ili kuboresha kitengo chetu hiki. Lakini pia mimi nimuombe tu pale bajeti inaporuhusu, basi kitengo chetu hiki cha takwimu kiimarishwe zaidi ili kiweze kuchangia maendeleo ya jeshi letu la magereza, kwa sababu kitengo hiki kinawasaidia sana watoa maamuzi. Watoa maamuzi ndani ya jeshi kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu kama tunavyoambiwa, bila kufanya utafiti hauna namna unaweza kufanya maamuzi ya maana. Bila kufanyiwa utafiti au bila takwimu utafanya maamuzi gani ya maana? Kwa hiyo mimi nimuombe kwamba kama alivyoanza kuonesha kutaka kuimarisha jeshi kwa kuwatumia wasomi kwenye sehemu, vitengo na division zetu mbalimbali, basi aendelee hivyo kwenye sehemu yetu hii ya takwimu.
Asante. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano na mahusiano ya umma, makao makuu ya Jeshi la Magereza, eneo la Msalato jijini Dodoma, na kumalizika kwake ndiyo mwanzo wa maandalizi ya makala nyingine ijayo.